Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Maimartha hapa, ameweza kuibuka tena na hii story ya V Demu wa Kiredio, Zuchu, Diamond Platnumz na Asma. Maimartha anasema kabla ya V kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, kama ambavyo skendo zinavyosemekana kuwa V wa Kiredio baada ya kuwa ameachana na Kiredio kwa kipindi kifupi kilichopita, alikwenda kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na baada ya pale ndo hivyo wakapatana na Kiredio, V akarudi kwa Kiredio, lakini mpaka sasa unaambiwa bado anaendelea kuguswa mdogo mdogo gizani na Diamond Platnumz kwa mujibu wa Wambea. Sasa unaambiwa Maimartha anasema kuwa kabla ya V hajaingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, unaambiwa Diamond alikuwa kwenye mahusiano na Asma. Kwa mujibu wa Maimartha anasema Diamond Platnumz alikuwa kwenye mahusiano na Asma. Sasa V kwa vile alikuwa yuko karibu sana na Zuchu, V alikuwa rafiki wa karibu sana na Zuchu, Zuchu akapata hiyo taarifa kuwa Asma yupo kwenye mahusiano na Diamond. Sasa Zuchu akaamua kumtuma V akafanya upelelezi kwa sababu V alikuwa karibu na Asma. Kwa hivyo Zuchu akaona kupitia V anaweza akaujua ukweli nini kinachoendelea. Sasa V wakati ametumwa na Zuchu kwenda kufanya huo upelelezi, Diamond akajua kuwa bwana V katumwa kuja kufanya upelelezi kwetu. Diamond Platnumz akaamua kupita na huyo huyo mpelelezi ambaye ni V. Kwa hivyo mpelelezi aliyetumwa na Zuchu kwenda kupeleleza inshu au penzi la Diamond na Asma, mpelelezi akawa amewekwa pia kikangoni. Ndio hivyo Diamond Platnumz akampangia nyumba V, na ndio hivyo mpaka leo inasemekana kuwa bado wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa tumsikilize Maimartha akizungumza.
Kumbe inasemekana Asma na V walikuwa na jambo lao. Walikutana Kibiti kwa Bwana Simba. Unaambiwa Zuchu bila kufahamu nini ambacho kinaendelea, alihisi kuna sintofahamu kuhusiana na uhusiano wa Diamond pamoja na Asma. Ikabidi azungumze na V, akiamini V yuko na Kiredio na yeye yuko na Nasibu, wanaweza wakapigania na mapenzi yao. Akamwambia V, naomba nisaidie kunichunguzia Asma, nahisi kuna kitu sikielewi baina ya yeye na Diamond Platnumz. Haikuishia hapo. V akapewa kazi, akalivaa jola chuo kikuu, akaianza kazi. Basi hata alimaliza, unamjua Simba, unamsikia, hata hajamaliza hiyo kazi, Simba akapita na V fia. Kwa hiyo Zuu akawa amekula hasara ya mwandani wake na mpelelezi wake. Hivyo hapa ninavyowaambia, Zuu mikono kaiweka kichwani. Hayo ndio ambayo basi Simba la Masimba akamsapoti mengi kodi, na akamwambia apite kwa madalali aangalie gari anayoitaka. Basi hata kabla hajaipata hiyo gari akakutana na dalali bingwa. Dalali akamwambia, ehe, vipi, tatizo lako nini? Vi akasahau kama ana shida gani, akamwambia sina vitu vya ndani. Basi dalali bingwa akamtupia milioni 15. Na hiyo ndio safari fupi ya mrembo wetu baada ya kuachana na content creator. Huku Asma akabaki anasononeka sana. Kwa nini Vi utumwe kazi ya kijasusi ya aina hiyo kwa mtu baki, wakati unanijua mimi niko kampani moja na boyfriend wako? Masononeko ya Asma yalikuwa mengi, lakini haswa alimuonea huruma Kiredio kwa sababu yalikuwa yanatendeka, alikuwa anashuhudia kwa macho yake. He, na unaambiwa Nasibu na Asma kuachana ni ngumu. Wewe unaambiwa hata saa 9 usiku Nasibu akipiga simu moja tu kwa Asma, Wanaonana. Sijui mmenielewa mahusiano ya hivyo. Haya, mtanisamehe jamani.
Kama ambavyo tunatoka kumsikiliza Maimartha akasema kumekucha, inasemekana urafiki wa V na Asma kurudi ni mtihani. Zuchu na Diamond watajwa kama chanzo, bado tunamtafuta Zuchu la hapokei simu, ila huyo mtoto wa mama Dangote akanyosha mikono juu. Maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema ila Maimartha ukilala unachokaga sana kama mtoto wa chekechea. Eti Maimartha ukilala unachokaga sana kama mtoto wa chekechea. Huyu akaja akasema kuwa asante Mai, hakuna kulala ni kufia vitani. Huyu akaja akasema tunasubiri mwezi mama. Huyu anasema asante tajiri, kwa sababu kwamba basi kama ni hivyo Simba aowe wanawake wote aisee. Huyu akaja akasema kwamba da, umenichosha akili. Samani Damai, mume wangu kalala wapi leo? Samani Damai, mume wangu kalala wapi leo? Huyu anajiita Jackie Mungoni. Huyu akaja akasema Mai, sema nakupendaga sana dada yangu, unafanya kazi yako kweli kweli, ila mimi nampendaga Asma Majedi sana. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema unaweza kuwa kwamba unaweza kuwa naye kitandani ila Damai akakujibu yupo guest muda huo huo na demu wa kima tengo. So huyu hapa amemjibu huyu aliyeuliza kuwa samani Damai, mume wangu kalala wapi siku ya leo? Kalala wapi leo? Kwa sababu wanaamini Maimartha yuko na data zote. Sasa huyu hapa anamwambia kuwa unaweza kuwa naye kitandani ila Maimartha akakujibu kuwa yupo guest. Eti yupo guest na demu wa Kimatengo. Huyu anasema jamani, Jackie mdogo wangu vipi? Huyu anasema kwamba ila Damai sichoke kukusikiliza tena kwa umakini mkubwa. Huyu akaja akasema kwamba Mai, nakupenda sana, nilisubiri sana story kama hii. Huyu akaja akasema Mai hivi ukoje lakini? Huyu akaja akasema Mai umbea wake unashawishi mno kusikiliza kuhusu ukweli, mtajua wenyewe. Huyu akaja akasema anasema kwamba huyu dada ananipaga raha sana. Huyu anasema kwamba njoo, anasema njoo msikilize Maimartha akizungumza. Kama wewe kweli ni mbea, anasema mseme Nei wa Mitego. Eti kama wewe kweli ni mbea mseme Nei wa Mitego. Ya, Nei wa Mitego asemeki yule, au sio? Anaweza akakulipua muda wowote saa yoyote. Huyu anasema kwamba da. Huyu anasema kuwa ila kupangilia Maimartha unaweza ise kupangilia story. Anasema ukweli kwamba japo sio ukweli mnatunga tu. Leteni picha za ushahidi. Anasema mnamharibia tu V wa kiredio kuonekana alikuwa msaliti. Hii sio sawa kabisa. Haipendezi.